Tumeendelea na zoezi la usafi wa mazingira kwenye mtaa wetu wa Wazo, eneo la Tegeta maarufu eneo la Machinjioni. Kama tulivyoona kumekuwa na dampo bubu maeneo haya. Kwa hiyo tunaendelea na kampeni yetu ya kusafisha mji wetu wa kata ya Wazo kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi. Tumeendelea kushirikiana na viongozi wangu wa chama, viongozi wa serikali ya mtaa kwa pamoja, kamati za mazingira, mabalozi na vijana wetu mbalimbali wa usafi. Na kama tunavyoona uchafu wote umekusanywa, gari litapita, litachukua, litaondoa. Na hapa tutaweka kibao cha kuweza kuzuia mtu yote asimwage uchafu.
Gari
Magari yapo na kazi inaendelea. Magari haya kama tunavyoyaona yanakusanya taka kuondoa mitaani kuhakikisha kwamba Wazo yetu inakuwa safi. Nitoe tu wito kwa kila mwana Wazo, kila Mtanzania, kila mwananchi aishie ndani ya kata ya Wazo kuwa mlinzi wa mwenzake kwenye masuala ya mazingira. Madampo bubu hayaruhusiwi. Niombe kila familia, kila biashara, kila guest house, kila hoteli muwe na vyombo maalum vya kuhifadhi taka, dustbin. Unapozalisha taka zihifadhi. Na kwa kata ya Wazo tumepanga kila siku kwenye kila mtaa kutakuwa na magari yanayopita kukusanya hizo taka. Tuwaombe wananchi hifadhi taka, na tutakuwa tunapita tunatangaza. Tumeweka mkakati maalum wa usafi ndani ya kata ya Wazo. Tutakuwa na magari yanapita yanatangaza, unatoa taka zako, yanabeba, yanaondoka kupeleka dampo. Tusichafue mazingira. Ni makosa kuanzisha madampo ambayo sio rasmi kwenye maeneo yetu. Kutupa taka kwenye mitaro, kutupa taka barabarani, kutupa taka kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi ni kosa kwa mujibu wa sheria. Na tutaendesha operesheni maalum ya kuhakikisha kwamba kila familia, kila eneo la biashara kuna chombo maalum cha kuhifadhi taka ambaye tutamkuta ana tutamchukulia hatua mbalimbali za kisheria. Tunaomba ushirikiano wenu wananchi wa kata ya Wazo. Asante.
Sasa diwani wetu kuja kwenye mtaa wetu wa Wazo kutuletea magari, kutuletea vijana wa mradi wa kukusanya taka, wanaendelea na kazi. Kazi inaendelea, taka zinakusanywa, magari yanakuja yanabeba, tuko naye bega kwa bega katika kazi ya usafi. Usafi kwenye mtaa wa Wazo tunasema basi. Natoa wito kwa wananchi wote wa Wazo, kila mtu awajibike kwa usafi, aone kwamba swala hili linamgusa na linamhusu. Swala la usafi linamhusu kila mmoja, kila mmoja wetu ajaribu kutoa taka, kuzikusanya, na magari yapo yanabeba yanapeleka kunakohusika. Kwa hiyo swala la usafi kwenye mtaa wa Wazo tunasema limeshika kasi na tunaendelea na diwani wetu, tuko vizuri, kazi inaendelea. Asanteni sana.